WACHOKONOZI.
Ya, iko hewani.
Mm.
Ya, sasa tumeona challenge ya utumishi wa umma kutowajibika vizuri kwenye majukumu yao, ubadhirifu wa fedha na nini, na wanawaangusha wanasiasa ambao wamegombea zile nafasi ambazo wananchi wamewaamini.
Mm. Yeah.
Sasa watumishi wa umma wanawaangusha wanasiasa.
Mm. Mm. Mm.
Ya, sasa tufanyeje ili kusolve tatizo ambalo lipo hasa kwa watumishi wa umma?
Mm. Mi nadhani cha kwanza nimesema tubadilishe sheria ya ajira, watu wakae kwa mkataba na kwa misheni maalum miaka mitano mitano au mitatu mitatu.
Mm. Mm. Mhm. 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 Mm.
Mkataba ukiisha waondoke, maana nchi ina watu milioni 60.
Mm. Mm. Mm.
Mimi sina shida na hiyo ajira by the way.
Mhm.
Kwa hiyo sisemi kwa sababu eti mimi nataka ajira.
Hapana.
It's never my dream na wala sitarajii, sioti, umeona, sihitaji.
Mm. Mm, ndio. Ndio. Kuna watu wanasema hao vijana naona wamekosa kazi, wasomi hawa.
Umekosa kazi ununue gari, naumwa ni.
Ah, aise.
Unaumwa.
Wasomi hawana kazi, wanaongea wapate vihela vya mtandao, wanatafuta followers.
Na hamna shida, tunaweza tusiongee na tukaendelea kuishi.
Mm. Naam. Kwa hiyo umesema kuhusu kusolve ile tatizo inakuwaje?
Umeona? Ndio cha kwanza tubadilishe sheria ya ajira, watu waajiriwe kwa mkataba maalum na mission maalum.
Mhm. Mhm. Mm.
Umeona bwana?
Naam.
Mission ikiisha biashara imeisha.
Imeisha.
Rais akiondoka miaka 10, wale walioajiriwa kipindi hicho na wenyewe waondoke.
Mhm. Mm.
Hatuhitaji uzoefu, tunataka performance.
Mm. Tumegusia swala pia la kugombea.
Umeona, hiyo namba moja.
Ehe.
Namba mbili, kama wanasiasa wanapogombea nafasi zao, ndivyo na watu wengine wagombee.
Ehe. Ndio. Mfano
Mfano, wakuu wa mikoa wasiteuliwe, maana wewe unayewateua, yani umetumia kigezo gani kuwateua?
WAGOMBEE
Lazima kuna nepotism ya kujuana.
kabisa.
Umeona?
Na wakati wanateuliwa
Na ndio madhara tunayaona kwa huyu mkuu wa wilaya huyu.
mkuu wa wilaya huyu.
Ndio mashida ya kuteuliwa.
Mm.
Lakini kama ingekuwa ni sehemu ya kugombea, asingekuja na swaga zake, oh mimi najiamini.
Sio serikali.
Wewe unajiamini, tumekuchagua sisi, sisi ndo tunajiamini.
Mm.
Imani yako iko kwetu, sio kwako. Umeona?
Ya, naam.
Kwa hiyo inatakiwa wagombee. Kwa hiyo kama nafasi ya mkuu wa mkoa, wananchi wa mkoa husika wanaambia bwana, kuna watu wamejitolea wanataka ukuu wa mkoa, wanataka kugombea.
Mm. Mhm. Au wakuu wa wilaya pia. Ehe.
Ehe, bwana ni hawa hapa.
Mm.
Kwa hiyo bwana hawi na kile kiburi kwamba mimi nimeteuliwa na rais.
Mm-mm.
Mimi nimechaguliwa na wananchi, wamenipa kura.
Yaani hata rais hana sauti kwake kama wabunge
Ehe. Amenipa kura, wananchi wamenipa kura miaka 5 niwatumikie.
wa mkoa husika.
Kwa hauji kutuletea sisi kiburi kwamba umeteuliwa na rais, tumekuteua sisi.
Mm-mm. Okay.
Kwa hiyo utafanya kazi ile ambayo sisi ulituambia utafanya.
Yaani jinsi rais alivyo humble kwa taifa.
Ehe. Kwa taifa. Ndivyo wakuu wa mikoa wanatakiwa kuwa.
Okay.
Ndivyo wakuu wa wilaya wanatakiwa kuwa.
Mm.
Ndivyo watendaji wanatakiwa kuwa. Kama tunapiga kura kumchagua balozi, kwa nini tusipige kura kumchagua mtendaji?
Mm.
Kwa nini tunamchagua balozi kwa kura afu mtendaji analetwa eti ameajiriwa? Yeye ni nani?
Ye ni nani?
Yeye ni mtoto wa nani? Ni mtendaji?
Naam.
Na balozi anafanya kazi kubwa kuliko mtendaji.
Mm.
Ila tumemteua, tumemchagua sisi.
Lakini balozi anaishia nyumba 10.
Sawa, nyumba kumi kuna matatizo mengi nyumba kumi. Unadhani matatizo yote yanaenda kwa mtendaji?
Eh. Yeah.
Umeona bwana. Alafu sasa mwenyekiti mwenyewe wa kitongoji anafanya, kwa mimi kwa research zangu, mwenyekiti wa kitongoji anafanya kazi nyingi kuliko hata mtendaji.
Mhm. Mm.
Maana mtendaji saa nyingine unakuta hayupo ofisini, ameondoka.
Mm.
Watendaji nao wafahamu mimi wa kwetu hao kazi yao ni kutaka posho.
Mm, of course.
Ukiwaita mahali wanataka posho.
Naam.
Ukifanya nini wanataka posho. You see the challenge.
Mm.
Kwa hiyo lazima tuweke mfumo, watu wawe wanagombea. Ni mwalimu anataka kuajiriwa kwenye shule fulani, aende hiyo sehemu shule iliyopo, atume maombi, kamati ya kijiji kitongoji husika waje wampigie kura, wamchague.
Ehe. Kwenye shule husika. Sasa kazi ya TAMISEMI itakuwa ni nini sasa?
Ni kumonita, ibaki ina monitor.
Eh.
Mwalimu aende kuomba.
Okay.
Kwani kwenye shule private wanaajiriwa na TAMISEMI? So wanaajiriwa na bodi.
Hapana. Wanaenda kwenye bodi hapo shule husika.
Kwenye kila kata tutengeneze bodi ya elimu na maendeleo.
Mm. Okay.
Watu pale wanajiandikisha kwenye ile bodi, wanapita kwa vigezo ambavyo vitawekwa.
Mhm.
Kwa hiyo watu waende waombe, wagombee, sio waajiriwe.
Mm. Mm.
Agombee kwa mkataba.
Mm.
Bwana, tunakupa mkataba wa miaka 5.
Mhm.
Performance yako ikiwa nzuri tutaendelea, isipokuwa nzuri tunaachana na wewe.
Mm.
Hiyo ndio tutakuwa tumesema hii ni demokrasia, kwamba mamlaka unayarudisha kwa watu kwa ajili ya watu.
Mm. Naam. Mhm. Mm.
Kwa nafasi za kuteuliwa zibaki zipi sasa?
Unateuliwaje? Yani we ni nani unateuliwaje?
Kwamba mteule.
Kwa nini unateuliwa? Umefanya nini cha ajabu? Na unasema unateuliwa. Huyu unayemteua anakuja kufanya nini? Mbona utuambii cha ajabu?
Labda tubakize nafasi kwa mawaziri labda.
Na hata hawa mawaziri hata hawa mawaziri unawateua kivipi?
Lingetakuwa jopo liwapitishe la watu fulani.
Yaani unatumia vigezo gani kuwateua? Maana kuna mawaziri wengine ukiwaangalia unaona huyu ni waziri kweli. Unaona hana ability huyu mtu.
Sema tu aliteuliwa.
Unaona huyu mtu mbona hana ability ya kukaa hii sehemu.
Mbona hana ability?
Sio kwamba tunamuonea wivu, no. Tunaangalia performance, alafu tunaangalia uweledi hata akiwa anazungumza. Unajua mtu mwenye upeo na uwezo hata akiwa anazungumza unaona this is a person. Lakini kuna mtu akizungumza unasema huyu Ausigelo ametoka mkoa gani?
Wachokonozi.